Yo, what's good my people, ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana kwenye kiwanda cha burudani kutokea hapa 255. Na leo bwana, niko na good news, na hii of course inahusiana na mahusiano hawa macelebrity wawili ambao ni ma-icon kwenye kiwanda cha muziki kutokea hapa 255, na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Ziona kwamba hawa ni moja kati ya mapartner ambao of course wamekuwa na impact kubwa kwenye industry. Tukiangalia miaka 15 ya Diamond Platnumz since 2009 mpaka hivi sasa 2024, akiwa ametimiza pia miaka 35, ameweza kufanya vitu vingi sana kwenye career ya music na amekuwa pia ni role model pia wa Zuchu ambaye ni mpenzi wake, kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anafika basi katika level fulani hivi ya kimuziki, yani katika mafanikio aweze kuwa na vitu fulani ambavyo anakuwa na viwish kama ni mipira mikali, madinga, lakini pia cloud ya watu wazidi kuongezeka, ambao unazungumzia kwa upande wa mashabiki kwamba pia aweze kuperform kwenye maarena makubwa ambayo anaweza kapata nafasi, mfano ma BET, ma Grammy, ambayo of course yamekuwa akitoa platform kubwa sana kwa wanamuziki kutokea hapa 255. So this time around bwana, siku ya jana mida fulani hivi tumepata news ambayo of course imeweza kushtua idadi kubwa ya watu na imeweza kuwafanya pia watu wengi bwana kuweza kushangazwa na jambo ambalo limeweza kutokea. Ziuno kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi hivi recently, na tumeweza kuwaona wakiwa na bang sana, wakiwa na vibe na vitu kama hivyo, japokuwa kwenye mapenzi of course kuna zile quarrels ambazo zinakuwa zinatokea, na hizi mara nyingi huwa zinatokea for the reason ya kuendelea kulifanya penzi pia liendelee kukua, lakini pia sometimes huwa zinasababisha kuweza ku break up kabisa na vitu kama hivyo. So jambo ambalo limetokea ni kwamba Zuchu ameweza kuaddress ujumbe ambao umeweza kubeba madhumuni makubwa, naweza nikasema kudhihirisha kwamba ameweza kuachana kwa hivi sasa kati yake yeye na Diamond Platnumz, japokuwa mashabiki pia wanaonekana dhahiri shahiri kwamba bado wako na doubts kutokana tumeweza kuwaona sio mara yao ya kwanza. Tuliona mara ya kwanza aliweza kugombana na Diamond Platnumz kiasi cha kwamba Zuchu akachukua mizigo yake ambayo alikuwa ameiweka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa amehamia na kuweza kurudi zake Madale ambako amepanga, na kiasi kubwa ikionekana kwamba Diamond Platnumz bwana ni kama vile huwa anapasha makabichi kwa Zari the Boss Lady ambaye huyu mimi napenda kumuita ni mzazi mwenza, kwa sababu miaka 2015 pale walifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na of course walifanikiwa kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So kuna ile careness ambayo wanakuwa nayo na connection ya kuweza kujua kwamba watoto wao wanaendeleaje na vitu kama hivyo. So mara nyingi pia Diamond Platnumz akitua kipande cha South Africa pale SA, lazima atue nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa lengo la kwenda kuangalia hawa watoto wake wawili, kitu ambacho kimeendelea kutengeneza jealous fulani kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu kumbuka yuko na maombi yake mawili makubwa ambayo of course amekuwa akiyawish Diamond Platnumz aweze kuyatimiza. The first one akiwa anahitaji kupata watoto au kujenga familia na Diamond Platnumz kwa kupata hawa watoto na vitu kama hivyo, japokuwa amekuwa akijitahidi kumremind Diamond Platnumz even on the stage wakiwa na perform na vitu kama hivyo, amekuwa akiaddress ujumbe huo mara kadha wa kadha. Tumeweza kuona walipokwenda na Ngwanda kule, of course waliweza kuzungumzia hilo swala walikuwepo stejini kipindi ambacho of course inazinduliwa Wasafi Festival, na hivyo recent pia walipotoka Mbeya waliweza kuzungumzia hilo akimhitaji kwamba mpatie watoto na vitu kama hivyo. Lakini pia amekuwa akiremind swala la ndoa, anahitaji kuweza kuolewa Zuchu kwa sababu anaona age yake pia inaenda moto sana na vitu kama hivyo. While Diamond Platnumz anaonekana dhahiri shahiri kwamba bado hayuko tayari kuweza kutimiza ndoto hii ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu. So hii imekuwa ikitengeneza jealousy fulani hivi na kumfanya Zuchu kuendelea kujikuta kwamba anakuwa na hisi kwamba Diamond Platnumz huenda anamchezea na vitu kaa hizo. So lililotokea leo ndilo ambalo limekuwa ni gumzo na kuweza kufanya issue hii kwenda viral sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa kwa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ujumbe ambao ameweza kuandika Zuchu of course kipande cha Instagram pale na Diamond Platnumz ameweza kuriposti kupitia Insta story yake, unasoma kama hivi, ameandika "Hello my good people." Ziuna kwamba Zuchu pia yuko na geng yake ambayo inaitwa Good People. So ameandika kama kuandikia familia yake kwa taarifa na vitu kama hivyo. Ujumbe huu unasomeka hivi, headline ya juu bwana ameandika "Hello my good people", na ameanza kwa kuandika kwamba "After 3 years of my dating, me and Nasib We have positively decided to call it quit. Kaeka nukta, akasema this was a mutual decision from both partners. Nukta. We do have upcoming project, so don't be surprised when it is realized it released. Akaandika ile surprise bwana, ameweza kuiwekea alama fulani nyekundu, yani kwamba watu wasibe excited sana na vitu kama hivyo. Akaendelea kusema wishing Simba the absolute best. Akaandika asking my good people for your endless positive support as my main focus now healing and my career. You are sincerely Zuchu. Akaweka emoji fulani hivi pale ya kopa ambalo linaashiria upendo fulani. So watu wengi wameanza kujiuliza kwamba hii inaweza nikawa ni kiki ambayo inatengenezwa, japokuwa ameweza kuaddress pia kwamba kuna project ambayo inakuja. Kumbuka kwamba bado yuko kwenye record label ambayo Diamond Platnumz ni mkurugenzi, so kuna kazi lazima waendelee kuzifanya. Akaiwekea ile surprised alama fulani hivi ya wekundu kuweza kuashiria kwamba hata project zingine zikiweza kuja zikiwa ni za kimapenzi, kiromantic na vitu kama hivyo, watu wasio na doubt kuweza kujua labda kama wako kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. So kwa ujumbe huu na Diamond Platnumz kuweza kuposti kwenye kipande cha Insta story pale, umeweza kuraise mjadala mkubwa sana na kuwafanya idadi kubwa watu bwana kuwa na doubt kwamba either issue iko very serious au ni kama vile drama fulani hivi ambazo zinaendelea hapa katikati. So let's know kwamba huenda kuna kitu kinaweza kikatokea zaidi hapa na tutapata update, na hapa kupitia Hot Data 24 tutaweza kujuzana kwamba issue hii imekuwa ni serious kiasi hichi au kuna namna fulani tuweza kucapture attention ili project inapokuja basi ichukuliwe katika serious. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.